Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna ndoto tano zinazoonyesha kwamba unachezewa sana bila kujua. Watu wengi hapa duniani miili yao imefanywa kama makao ya shetani, makao ya mapepo, makao ya wachawi. Lakini kumbe Mungu yawezekana anakuonesha kupitia ndoto ili upinge hiyo hali, lakini bado unapuuza. Unapoota ndoto hizi tano, chukua hatua, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu huongea na sisi kupitia ndoto na maono. Lakini pia akasema kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 anakuambia kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu na mimi Bwana nitasema naye kupitia ndoto. Kwa Mungu huwa anasema kupitia ndoto, na ukiona Mungu anasema na wewe kupitia ndoto, jua anakupenda. Kwa unapoota uchukue hatua. Ndoto ya kwanza, unapoota unachungwa au unadungwa sindano au unachomwa na kitu chenye ncha kali. Kudungwa sindano ni ishara ya shambulio la kichawi, ni sindano za kichawi, ni mwiba wa kichawi, ni chochote cha kichawi kinachoingiza. Kumbuka kitu kinapokuchoma, ina maana ni tetanus hiyo inaingia. Tetanus ni ugonjwa wa kichawi. Tetanus ya kichawi ina maana ni shambulio, ni madawa ya kichawi, ni giza la kichawi, ni sindano za kichawi, ni kuchomwa kichawi, ili shetani apachike ugonjwa, mateso, maumivu, aibe nyota, aibe hatima, afunge maisha yako na haribu kila kitu chako. Lakini ndoto ya pili, unapoota unang'atwa na mdudu au nyoka. Kung'atwa na mdudu au nyoka ina maana ni shambulio la kiroho linalolenga kuleta majanga kwenye maisha. Unapoumwa na nyoka nini kinatokea? Ina maana utapata sumu na utakufa. Kwa hiyo adui anataka ufe, adui anataka kudhuru, adui anataka kutengenezea hasara, kwa sababu ukishaumwa na nyoka lazima utafute kujitibu, ukanunue madawa. Kwa hiyo shetani lengo lake alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini ndoto ya tatu, unapoota unakimbizwa na wanyama au watu. Kuota unakimbizwa ni ishara ya kushambuliwa. Muda mwingine unaona ni wanyama, lakini shetani huwa ana uwezo wa kujibadili kuwa mnyama yoyote. Ni mwanadamu fulani ambayo analenga kuharibu maisha yako, ila amebeba sura ya kiumbe fulani, labda ni ng'ombe, labda ni mbwa, labda ni mjusi, labda ni nyoka, labda ni mdudu fulani, labda ni kitu fulani, au ni watu fulani. Kwa hiyo usije ukapuuza. Lakini ndoto ya nne, unapoota unaporomoka kwenye handaki au mlimani, unadondoka chini, au unaporomoka kutoka kwenye mti unadondoka chini. Hiyo ni ishara ya kupoteza thamani, kazi, biashara, huduma, hatima, mafanikio, kibali, neema, nyota. Ni ishara ya kushuka. Iwe ni kiuchumi utashuka, iwe ni kibiashara utashuka, iwe ni kwenye maisha utashuka. Chochote unachokifanya unashangaa kinaanza kuharibika. Unajiuliza maswali, oh, what is happening? Ni nini shida kinaendelea? Lakini kumbe shetani yupo kazini. Ndoto ya tano, unapoota unazama kwenye maji, bahari au kwenye mto. Hiyo ni ishara ya kupoteza uhai. Ndio maana unashangaa unapozama kwenye maji, ukitoka kule unapumua kwa nguvu. Oh, hiyo ni ishara gani? Hiyo ni ishara kwamba unapoteza uhai, unapoteza nguvu, unapoteza mamlaka, unaumwa, unapoteza afya, unapoteza amani, unapoteza ile nguvu ya umiliki na nguvu ya kiroho. Ina maana shetani yuko baharini, analenga kukuzamisha na kukufunga na kukuibia kila kitu chako, lakini pia kukuambatanisha na majini mahaba au maroho machafu yanayolenga kukuletea giza, labda spiritual woman, spiritual husband, jini mahaba wa kike au wa kiume. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuchukua hatua ili Mungu aweze kusaidia na kukuepusha na majanga ambayo yanaweza yaharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Napenda unapoota ndoto hii ya kuzama, kuchomwa sindano, kudungwa, kukimbizwa, usiache kuchukua hatua. Hakikisha unasoma Zaburi ya 118 mstari wa 17, Hesabu 23:23, Kutoka 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 28, na Isaya 44 mstari wa 24 25, lakini pia mwisho malizia Isaya 54:17 ili uweze kutangua kila mipango ya adui inayolenga kuharibu maisha yako.
Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.